Sasa katika kujihami alikimbilia kwa Mungu kiufupi. Alitaka kuokoka.
Kijana mmoja anayejulikana kwa jina la Othman Mbwana mwenye umri wa takriban miaka 25 ameshambuliwa na watu wenye hasira kali na kusababishiwa majeraha kwenye mwili wake kwa tuhuma za kufanya wizi katika maeneo ya msikitini Meli Nne na kufikishwa hospitali kwa ajili ya matibabu. Riyadh TV imefika katika eneo la tukio huko Meli Nne, wilaya ya Magharibi B, na kuzungumza na miongoni mwa mashuhuda akieleza jinsi alivyoliona tukio hilo pindi alipomaliza ibada ya swala katika msikiti huo.
Ilikuwa tupo katika raka ya mwisho, ghafla kuna kijana aliingia mule, alitukatiza safu pale, lakini alipoingia msikitini ilikuwa tayari anavuja damu, inaonyesha alikuwa ashapigwa huko. Ndio kuna mtu mmoja alikuja kumtoa pale, na watu wote ambao wengi, sio wote, lakini waliokaa safu ya kwanza na ya pili waliingia damu, na msikitini pale katika zulia lilichafuka damu kwa sababu ilikuwa ndo anavuja damu. Baada ya kumaliza sala, watu ndo wakatoka pale kuulizwa ni nini, akasema kaiba baskeli ya mmoja ambaye ilikuwa anaswali katika msikiti. Lakini baada ya hapo kilichotokea huko mbele kule nje hatukujua, kwa sababu sisi tulikuwa tuko msikitini na tulipotoka msikitini tulitawanyika, wengi tulitawanyika, hatujui tena wananchi walichukua hatua gani. Wakati anaingia watu walikuwa hasemi kaiba kitu gani, lakini walikuwa wanapiga kelele tu, mwizi mwizi. Sasa katika kujihami aliingia msikitini, labda alidhani alikimbilia kwa Mungu kiufupi, alitaka kuokoka.
Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kamishna msaidizi jeshi la polisi mkoa Mjini Magharibi Richard Tadei Mchomvu amekiri kupokea tukio hilo na hapa anaeleza.
Ndugu waandishi wa habari, napenda kutoa taarifa fupi tu ya tukio ambalo limetokea tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka 2022 huko Meli Nne, eneo ambalo katika wilaya ya Magharibi B mkoa wa Mjini Magharibi. Eneo hilo lina msikiti ambao waumini wanafanya ibada zao kama kawaida. Sasa wanapofanya ile ibada ya saa 2 usiku, kumekuwa na tabia wao kuibiwa vitu vyao pale, watu wanapita wanaiba. Kwa hiyo siku ya hiyo ya tarehe 13 walibaini kwamba kuna kijana ambaye ndo alikuwa na tabia ya kuiba hapo. Kwa hiyo wakawa wamemvizia baadhi ya waumini wakiwa nje, wale wengine wanasali ndani, kundi kubwa likawa nje ambalo hawakuweza kujulikana kikamilifu ni kina nani. Walivyomuona anafika eneo lile akinyemelea akitaka kuiba, wakamshambulia na kumsababishia majeraha mwilini. Kitendo ambacho kilifanya akose nguvu, akachukuliwa na kupelekwa hospitali ya Mnazi Mmoja na amelazwa huko anapata matibabu. Lakini chanzo cha kupigwa kwake ni kutiliwa shaka kwamba aliiba baiskeli ya muumini mmoja pale akatoweka nayo. Kwa hiyo alivyoonekana wakaamini kwamba amekuja kwa ajili ya kufanya tendo hilo. Kwa hiyo jeshi la polisi tunaendelea kuwatafuta walioshirika kumshambulia kwa sababu sio taratibu, sio adhabu sahihi kwa mtu ambaye anafanya matukio ya wizi kupigwa, kushambuliwa na kujeruhiwa. Na wito wetu ni kwamba kuwataka wananchi kwamba wanapoona watu wanaowezi wahalifu wowote wale wasichukue sheria mkononi, wajulishe jeshi la polisi au vyombo vingine ili akamatwe, ahojiwe, upelelezi ufanyike na afikishwe mahakamani kwa kufuata taratibu za kisheria. Na wito hasa wanaovizia kwenye misikiti. Msikiti ni eneo la ibada, ni eneo la heshima. So unapovizia wakati watu wako ndani wanamuomba Mungu, wewe unaiba, naona pia ni laana, lakini pia ni tabia mbaya katika jamii. Sio wanaoiba kwenye misikiti tu, lakini wote ambao wanafikiri kwamba wanaweza kupata mahitaji yao ya maisha kwa kufanya uhalifu. Hata niwaambie kwamba mkoa wa Mjini Magharibi sio sehemu sahihi kwa kuishi. Kwa watafute sehemu nyingine ya kuishi.
Bi Mwanaidi Ali Daudi, kaimu mkuu wa kitengo cha uhusiano katika hospitali ya Mnazi Mmoja, naye anaeleza namna walivyompokea mgonjwa huyo.
Jana tulipokea Bwana Othman Mbwana mwenye umri wa miaka 25, mkazi wa Magogoni, mida ya saa 8:30 usiku, ambaye alikuwa na majeraha mwilini, yani nakusudia amepata michubuko mwilini na amekatika ulimi. Baada ya kufika katika kitengo chetu cha dharura, alipokelewa na wafanyakazi wakampatia huduma ya kwanza. Baadaye wakampeleka odini, akapelekwa theater ndogo kwa ajili ya kushonwa. Baada ya kushonwa ulimi, Bwana Othman Mbwana Akaruhusiwa arudi nyumbani, lakini kutokana na kidonda alichonacho inapaswa awe anakuja kwa ajili ya kusafishwa kile kidonda. Tunasema ni clinic.